Hey, Senior Dave and Fred, you have a long way to go. Hapa kimekaangwa kabisa, kikakaangika kabisa, kimechezwa, kikachezeka. This guy mwenye Senior Dave amefungulia mlango akaingia kwake, sijui anajiita sijui master sijui nini. Inafaa mchungane na huyu jamaa. Hii ni mission. This is a mission, a well planned mission. I thank God pia Fred umeweza kuingilia na umeingia at the right time. Ukiangalia vizuri sana, nataka mnishike vizuri. Senior Dave, first of all we said usikubali mtu akuje kwa hiyo studio without an appointment. Juu unafungulia kila mtu mwenye anaingia, nimeona hivyo. Kitu ingine, kumbuka hizi live za usiku hakuna kitu iwezi happen na hakuna mtu awezi kukuja kukutembelea akiwa na nia mbaya, cause anajua very well your people are not around, anajua very well your security is not tight, na wanajuanga vizuri sana wakitaka kutime wanakutime usiku juu unaendanga live usiku. So think about that, hizi live za usiku. Tukiendelea hivyo, kitu ingine, Senior Dave, you know very well how watu wako after your life, eh? They are not only you, wako after you people, nyinyi watu wote wenye mnafanya pamoja, they are after you. Therefore you are supposed to calculate your move, eh? And know what you are supposed to do and what you are not supposed to do, where you are supposed to do it and where you are not supposed to do it. Nataka tushikane vizuri sana. Huyu jamaa ameingia, amekuja saizi ni kuwekelea, anawekelea Mark. Mark si ako leave saizi. Mark ako leave ya miezi 3, anarudi job December. Anamwekelea hiyo yote ati alimtumia pesa. Pesa gani? Ati 5 million. Na hata tumeona vizuri sana tukiendelea kuongea hapa akiuliza maswali ana sita sita. Ana sita sita. Senior Dave, this is a trap. Hawa watu wanataka kukumaliza. Another thing, angalia vizuri sana. Umeona vile Fred ameingia. Jamaa amestuka. Amestuka cause hakuwa anafikiria kitu kama hiyo itakuja kufanyika kama Fred atakuja kuingia. Umesikia amekuulizaje? Tena askari, umeleta askari tena. Umesikia vile amekuuliza? Hivyo ndio ameuliza. Na usipochunga Senior Dave, hii mambo itakuwa ngumu sana because these people are all around and they want your life. They want to finish you completely. Wanataka kukumaliza. We, this is hard. Ni ngumu sana. Nataka ujue vizuri sana, you must mark all your enemies, uwamark wote. Ujue huyu ni enemy wangu, huyu ni adui wangu, huyu ni mtu fulani wangu, sifai kuwa na associate na yeye hata kidogo. Kitu ingine nikasema vizuri sana, put off hawa watu wenye wanakujanga tu hivyo abruptly, mara moja tu wameingia mara moja, waweke kando. Mtu akitaka kuja kutembelea, let him or her book an appointment like that, mambo itakuwa iko sawa. Nataka uangalie vizuri sana huyu jamaa. Mimi nimekuwa nikiwatch kila kitu, nimeona venye amefanya wakati Fred ameingia hapo ndani, wakati Fred ameingia hapo ndani, nataka uangalie vizuri sana huyu jamaa amestuka. Alafu Fred venye amekuja kumuuliza maswali, maswali zingine ana sita sita, anashindwa mpaka kujibu. Wakati Fred amemwambia, amemuuliza nini hizo uko nazo kwa mfuko, ametoa nini? Ametoa masimu kwa mfuko yake. Baada ya kutoa masimu kwa mfuko yake, kuna kitu alikuwa ameshika. Nataka uniangalie na uangalie na uangalie vizuri sana. Nini alikuwa ameshika? Ameshika kitambaa. Huwezi jua hiyo kitambaa imewekwa nini? Huwezi jua kama hiyo kitambaa ndio inaweza kufunikwa nayo uso, utupe fahamu, huyu jamaa kufanyia venye atakufanyia. You can't even know. Juu unaona jamaa ameshikilia kitambaa hivi kwa mkono yake, ameshikilia hivi kwa mkono. Kitu kingine yenye najua, sijui kama mmenotice ama mjanotice, wakati Fred ameambia huyu jamaa leta evidence ya zile pesa, kwanza amemuuliza vizuri sana hizi pesa ama uko na evidence ya kuonyesha kwamba you send this money to Mark. Hmm? Amesemaje? Amesema ati pesa ni zingine nilituma na niliweza kufanya transaction through bank, alafu zingine nikampatia cash.
Alafu Fred akamuuliza iko wapi hiyo yenye iliweza kumfanyia transaction? Hizo evidence ziko wapi? Hizo makaratasi na nini na nini ziko wapi? Eh? Aya, tulipata aje? Jamaa si alitoa simu, vile alitoa simu uliona alifanyaje? Mimi naangalia, ukiangalia that video very, very well utaona chenye jamaa alifanya. Jamaa alichukua simu, vile alichukua simu akaanza kufinya finya simu na anafinya finya simu akiangalia hawa, anafinya finya simu akiangalia hawa. Unajua huyo jamaa alikuwa anafanya nini kwa simu? Kitu ya kwanza inafaa ujue huyo jamaa alikuwa kuna some messages mimi nashuku alikuwa ana delete, na hizi messages labda zinaweza kuwa na ile conversation yenye ulikuwa nayo na mwenye amemtuma kwa hii mission. Nataka unisikilize vizuri sana, a very well calculated move. Mjue that mkiwa na Fred, mkiwa hapo ndio mjue mnapigana na maadui zenu kabisa kabisa. Hiyo simu alikuwa anajifanya anatoa hizo message za transaction, kumbe labda kuna zile messages zenye alikuwa na delete pale hivyo, ndio Fred akichukua hiyo simu, hata akienda kuangalia other messages hatapata messages zingine zikiwa wapi, zikiwa pale, any other evidence ya kuonyesha labda kuna mtu amemtuma. Akili mtu wangu hapo, lazima mjanjaruke, lazima mjanjaruke. Huyu jamaa is a killer, amekuja kuwamaliza na hamjui. Hiyo kitambaa amebeba, hujui kama iko na dawa. Chunganeni sana na huyu jamaa, na mjue maadui zenu wenye wanaweza kuwa wametuma huyu jamaa sio wengine, ni wale wale tu maadui. Tom akiwa anachangia, Ndolo akiwa anachangia, hao watu be aware, kila kitu yenye inafanyika noma, they are the first people, first suspects wenye wako na hii mambo yote, inafaa mjue hivyo. So Senior Dave, chungana na these people. Hawa watu wako na wewe bumper to bumper and they can use all means kuhakikisha ya kwamba wanakumaliza. Wakati ameangalia hizo evidence, amepata jina gani? Amepata kwa hiyo evidence? Kuna jina ya Maka amepata hapo? Hakuna jina ya Maka amepata hapo. Kuna jina hapa sijui ya Mita, sijui jina gani hapo eh? Vile amekuuliza, ameuliza Senior Dave, umeona Senior Dave hata jui hiyo jina gani, hata hajaisikia jina kama hiyo. Jamaa anasema ati oh, sijui ati hiyo ilileta hiyo jina, lakini hapo anamjua kama Mark. Okay, wanamjua akiwa kama nani? Hmm? Kama nani? This guy, huyu jamaa ako kwa mission. Hiyo simu ipekuliwe tu kabisa, ipekuliwe kila kitu. Najua amesha delete vitu zingine, but hiyo simu ipekuliwe kabisa. Sanitize that phone, make sure you sanitize that phone completely. I know huyu jamaa ako kwa mission, ako kwa mission na mission yake ni kuangamiza. Mark my words, hazipiti hivyo. Mark my words and listen to all instruction given. Senior Dave, don't open that door. Wakati mwingine tena ulikuwa umesema vizuri sana, don't open that door kwa any other new person, any stranger. Kama mtu hana haja kupatia hajabook kwa appointment, wachana naye akae. Hizi visiting za usiku wachana nazo zikae. They will destroy you and finish you completely. You know very well what they are after. You know very well what they are capable of. Haja yao ni nini? Wanataka nini? Chungana na wao kabisa, wasikuja wakakumaliza.